Na mtazamaji, hatimaye Azimio ikiongozwa na Raila Odinga yaweza kuvunja ukimya kuhusiana na mpango wa mapinduzi ya kuweza kumng'oa William Ruto ofisini ambao unaweza kufuatiliwa au kutekelezwa na chama cha Jubilee chake Uhuru Kenyatta. Azimio Raila Odinga sasa hivi watangaza msimamo wao kuhusu mpango wa Jubilee ya Uhuru Kenyatta wa kuanzisha kesi za kumshtaki Ruto na kumng'oa ofisini, kufuatia ripoti kwamba chama cha rais wa zamani Uhuru Kenyatta cha Jubilee kinafikiria kuanzisha kesi ya kumtimua Rais William Ruto State House. Muungano wa Raila Odinga unaoongozwa na Azimio la Umoja One Kenya umeweza kujibu vivyo hivyo kama ilivyowasilishwa na ripoti iliyoangaziwa kwenye uchapishaji wa Standard Jumatano. Chanzo kinachoaminika kimedokeza kwamba muungano huo unafikiria kuanzisha hoja ya kumshtaki mkuu wa nchi Ruto. Chanzo hicho kinadai upinzani utachunguza mpango ule ule ambao Jubilee inapanga dhidi ya serikali kutokana na kushindwa kwao kushughulikia masuala muhimu yanayowakabili Wakenya wa kawaida. Nikirejelea gazeti hilo la The Standard kama unavyotazama kwenye screen yako, the coalition, according to some sources, will also be exploring proposals by former President Uhuru Kenyatta's Jubilee Party to initiate impeachment proceedings against President Ruto. In his party, Raila plans to resume mass membership drives in his crucial support bases. Sources within the party say ODM is also planning to reach out to members who decamped in the last one week. The party chief has been meeting key allies as they lay out plans for some of the activities. Miongoni mwa mipango mingine ni pamoja na kufanya uchaguzi wa mashinani, kuandaa chama cha ODM pamoja na ufuatiliaji wa haraka wa kamati ya kitaifa ya majadiliano.